Habari za Jumanne hii mwana SnS popote pale ambapo unatufuatilia leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2023. Karibu nikupe machache yaliyojiri huko Israel na Palestina, ambayo ni kutokana na kile kinachoendelea, vita, mgogoro na uhasama ambao umeingia siku ya 4 leo hii. Israel imeendelea kulipua mabomu kwenye ukanda wa Gaza usiku kucha na kuharibu majengo, ambapo miongoni mwa waliouawa ni waandishi wawili wa habari wa Palestina. Idadi ya Wapalestina waliouawa hadi sasa Gaza ni 704, huku Israel wakiuawa 900. Shirika la masuala ya kibinadamu la Umoja wa Mataifa limesema Wapalestina 187,518 wamekimbia makazi yao, huku zaidi ya watu 137,000 wakitafuta hifadhi kwenye shule karibu 84. Kwa upande mwingine, jeshi la Israel limesema miili karibu 1500 ya wapiganaji wa Hamas imepatikana Israel na pia kwenye ukanda wa Gaza. Msemaji wa jeshi Richard Hecht amewaambia waandishi wa habari kuwa wamechukua udhibiti wa mpaka wa ukanda wa Gaza. Tangu jana usiku tunajua hakuna anayeweza kuingia, ila bado kujipenyeza kunaweza kutokea, amesema. Pia jeshi hilo limesema limeanzisha mashambulio kwenye zaidi ya maeneo 200 kwenye ukanda huo, yakiwemo maeneo ya Rimal pamoja na mji wa Khan Yunis. Limesema maeneo yaliyopigwa ni pamoja na sehemu ya kuhifadhia silaha ndani ya msikiti. Katika hatua nyingine, msemaji huyo wa jeshi la ulinzi la Israel IDF Jumanne hii amewaonya Hamas kuwa kuwaua mateka wanaowashikilia kutafanya mambo yawe magumu zaidi. Amesema hayo baada ya wanamgambo kutisha kuwaua mateka hao iwapo Israel itaendelea kuishambulia Gaza pasipo kutoa onyo. Mamlaka za Israel zinaamini kuwa wanawake na watoto ni miongoni mwa watu 150 wanaoshikiliwa na wanamgambo hao huko Gaza. Hamas wamesema wanashikilia mateka zaidi ya 100 wakiwemo maafisa wa juu wa jeshi la Israel. Kama wakimdhuru mmoja wa mabibi hawa au watoto hawa, haitofanya mambo yawe bora na wanajua, amesema Luteni Kanali Richard Hecht. Hecht amesema IDF ilikuwa ikitoa tahadhari kabla ya kulipua mabomu, ikiwa ni pamoja na kutumia mitandao ya kijamii. Tukutane tena baadaye katika updates hizi za kile kinachoendelea huko Israel na Palestina. Jina langu ni Frederick Bundala Skywalker. Endelea kufuatilia SnS kwa taarifa nyingi zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.